Yatapita yana mwisho,
Yeah, it is a very good evening. Natumai umeshinda salama popote penye upo. Karibu kwenye studio zetu wa Kesho FM.
kaza moyo, nivumilie,
Kumbuka venye tulikuwa tumekuambia ikifika mida ya jioni tutakuwa na guest, tutakuwa na mgeni kwenye studio. Tunachambua kuhusu historia za watu ama our lifestyle venye tunaishi kutoka utotoni hadi wakati huu. Akaunti yako inaitwa? Akaunti yako?
Rambo 254.
Ramsey 254.
nitakuzawadia pochi zenye
Kumbuka tuko live kwenye Rambo 254. Ukiingia pale kwenye mtandao wa kijamii wa TikTok kuandika Rambo 254.
thamani
Kumbuka tuko pale hivyo live.
wanda waingishia, utembea kwa ustani na vioki
Kumbuka chini ya sekunde 5 tutakuwa tunamkaribisha mgeni wetu jioni ya leo.
wafungia
Tukaweze kujua zaidi kuhusu maisha yake.
nyumba nyimbo na ndoa kayumba
Na sijui je maisha yako na iko vipi.
kesho, amini fungu letu laja aliko mbali,
My director anasema mgeni ashawadia, au ashafika,
alisema vita zako
ashachukua position.
tutatafuta kwa mateso, hivi miti ya kawaida usijali.
Kumbuka ingia kwa pale hivyo kwenye Rambo 254 utamkuta pa yuko pale hivyo live.
Kidogo nachokuletea
And also you can share your story, you can share your story kwa mtu yule yeyote ambaye unajua unamwaminia.
usinune, pokea, nipate moyo
Kumbuka mimi wako wa Kesho FM.
ifariji, na juhudi naziongezea, usichoke niombea, Mola kubariki zaidi.
Pale hivyo tunaona kuna Obina. Obina, shukran sana kujoin. Haya, hapo hivyo kuna Akinye we nani? Thank you for join.
Nitakununulia
Eh, kuna hapo Joy, thank you for join.
simu, nitakuzawadia pochi zenye thamani na wawanda waingishia, utembea kwa ustani na vioki wafungia.
Tueleze tu uko sehemu gani? Haya, hapo hivyo tunaona haya, endeleeni watoto. Thank you for join. Who's that?
Oh baby, tazama nyota na mbara mwezi za tutazama, anga jua zikafanya subira.
That Damnick. Thank you for join. Last born, thank you for join.
Na ninapokosa mengine penzi so kuzozana, nyumba haijengwi kwa vita hasira.
Fabi, thank you for join. Unatuambia uko wapi pia?
Kwenye macho yako ukiyatazama, naiona.
Yeah, naam, tulikuwa tumekwambia chini ya sekunde 3 tutakuwa na mgeni wetu atakuwa ashawasili. Director wangu ananiambia kuwa mgeni ashawadia. Karibu sana mgeni wetu, songea pale hivyo, karibu na kipaza sauti. Mambo vipi?
Mambo poa,
Unaendeleaje?
naendelea poa.
Kwanza pole kwa safari. Kuna nimeelekezwa, nimeambiwa kuwa kuna changamoto ambazo umezipitia katika barabarani ukiwadia hapa Kenya. Utokako koje?
Au huko kumetulia tu labda huku.
Huku mambo ni shwari, labda ujitambulishe tu kwa majina pale hivyo mtazamaji popote penye yupo akaweze kujua ni nani ambaye tunazungumza naye na ni nani ambaye tunaongea naye na ni nani ambaye amewasili Kenya.
Sawa, asante sana. Kwanza kabisa
Sasa ni mic karibu.
nafurahia kukuja leo.
Mhm.
Nimetoka mbali sana.
Mhm.
Na kwa majina naitwa Ramsey
Mhm.
na nimepokea mwaliko wako, ndio maana nimekuja.
Mhm.
Yeah. Nadhani watafurahia tu kile nitaambia.
Na labda huku Kenya nini ambacho umekifurahia wakati umetua tu Kenya hivi?
Kwanza Kenya ni kuzuri.
Yes.
Na kila kitu iko sawa, nimeona kuna mvua, kuna maisha naona ni mazuri, sio mbaya.
Vipi kuhusu Tanzania?
Tanzania kule. Tanzania huko nadhani ni kama kawaida tu.
Mm.
Nadhani hatuwashindi sana vile.
Naona huu mwezi wa 11 ujao mtakuwa mnaingia katika uchaguzi pale hivyo, na labda wewe ushachukua kura ama bado?
Kura lazima ninayo na tunajiandaa kuchagua yule mtu ambaye tunampenda sisi, bora tufanyie kazi.
Yes. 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 Na kile ambacho kimetuleta hapa hivi labda ni kuhusu kujua kuishi kwako umeishi aje. Hilo ndo lengo kuu ambalo limesababisha tukakualika kwenye channel zetu za Wakesh FM. Labda wewe umesema kwa unaitwa Ramsey, umetokea sehemu za Tanzania, na labda vipi kuhusu maisha yako kutoka utotoni?
Ya, asante sana mtangazaji.
Mm.
Kwanza kabisa nadhani mimi ni Mtanzania, nilitoka Tanzania mwaka wa 2016.
Yes.
Makazi yangu yote imekuwa ni huku Kenya
Yes.
na mambo hayajakuwa rahisi vile.
Yes.
Lazima kuwe na changamoto za hapa na pale,
Yes.
lakini mwisho wa siku lazima utoboe, kuna Mungu.
Kuna Mungu. Na labda wewe ni wangapi katika familia ama umelelewaje katika hiyo familia?
Kwenye familia yetu ni ya watoto watano.
Yes.
Mimi mtoto wa pili, kijana wa pili.
Yes.
Kuna kijana wa kwanza, mimi wa pili, alafu kuna msichana anayenifuata, alafu kuna msichana mmoja pale, alafu kuna kijana mwingine pale.
Yeah. Yeah. Na kabla utoboe wa maisha pale hivyo kipindi ukizaliwa, wazazi labda walikuchukuliaje?
Kwanza nashukuru sana wazazi walinisomesha katika shule ya msingi, nikaingia shule ya upili, ya nikamaliza kidato cha nne, lakini kufikia hapo kidato cha nne hela zikakoseka za kusonga mbele.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo ikabidi nikimbilie huku Kenya kutafuta maisha.
Yeah. Na labda wakati umeingia hapa Kenya, kipindi uliingia Kenya mwanzo tu hivi, vipi kuhusu Kenya? Uliingia tu hivi ukapokelewa ukapata kazi au uliingia ukaanza kuishi na mtu ndo baadaye ukakuja ukafanikiwa labda na kazi? Vipi kuhusu kuingia Kenya?
Swali zuri sana.
Yes.
Nadhani Kenya niliingia mwaka 2016.
Yeah.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Kwanza sikuwa na makazi, sikuwa na mahali pa kuishi, sikuwa na kazi ya kufanya.
Yes. Yes.
Sema kulikuwa na kuna kaka mmoja hivi akanichukua akaniambia naweza ishi naye kama bado sijajipanga, unaelewa?
Yes. Yes. Mm-hmm.
Sema nikaishi naye vile, nikaona ni kama nimekuwa mzigo kwake, umeona?
Weke naelewa. Mm-hmm. Yes.
Sasa akaniambia nitafute njia nyingine ya kuishi, lakini si hapo tena.
Yes. Si hapo tena. Yes.
Ikabidi sasa, unajua kama mwanaume lazima tujitume.
Yeah.
Sasa nikaingia, kuna uwanja mmoja pale unaitwa Jacaranda pale, nikatulia tulia pale.
Yeah. Yeah.
Kufikia jioni hivi, kuna kaka mmoja akaja akaniambia, aliniona ni kama kweli yenyewe nateseka.
Yeah. Yeah.
Sasa akaniambia sasa niende kwake tena, lakini akaniambia kuna kazi, atanipeleka kazi kwa sababu sikuwa na kazi, unaelewa?
Yes. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Nikamwambia basi poa, haina noma.
Yeah.
Akanipeleka kazi.
Yeah.
Sasa unajua huwezi chagua kazi juu kwa sababu unajua sasa ni ile ndio umekuja, unaelewa?
Yeah.
Kazi iliyokuwa pale yenyewe rafiki yangu haikuwa rahisi vile.
Yeah.
Sema tu ni ile itabidi niseme tu kazi yenyewe kwa sababu ndio hivyo sasa, unajua.
Yeah.
Kazi ilikuwa pale ilikuwa ni ya kubeba hivi vinyesi vya watu, kuunlock hizo choo zao hizo ziwe sijui, si unaelewa tu rafiki yangu.
Yeah. Yeah. Yeah, naielewa ile sio nini.
Ya, hiyo nayo rafiki yangu nayo sikuipenda, lakini ilibidi nifanye kwa sababu ya hela, si unaelewa?
Na labda hiyo kazi ulikuwa umeajiriwa na government ama ulikuwa umejiajiri kwa ajili yule alikuwa amejiajiri? Alikuwa mm.
Yule sasa mimi nilikuwa nafanya kazi kupitia kwake. Yeye akipata kazi ananiita, tunaenda tunafungua Kwa hizo choo zao hizo, haijalishi utanuka vipi, lakini bora hela mwisho wa siku.
Yeah. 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 Umefanya. Kila ambacho kilikuwa kinawatuma pale ni pesa tu.
Pesa tu.
Na labda kufikia pale hivyo, kazi gani ambayo nyingine ulikuja ukaipata, wanasema ukatoka?
Ya, sema kuna kazi nilipata nyingine baada ya kuona hiyo sipendi vile, sasa nikaamua
Yes. Yes. Yeah.
nitafute nyingine. Sasa hapo kumbuka, hapo sasa nishaanza kujulikana kidogo, ya watu wananielewa elewa sasa.
Yeah. Yes. Yeah.
Kazi nyingine niliyoitiwa sasa ikawa ni sasa kuuza maziwa sasa.
Yeah.
Kumbuka haujui mtaa vizuri, unaelewa?
Yeah.
Na huyo boss mwenyewe anataka uuze maziwa jioni ikifika mpige mahesabu hela zingi,
Yeah. Zingia.
lakini si kukata tamaa.
Yeah.
Kukawa na mkaka mmoja pia naye akanielekeza.
Yes.
Sasa hapo tunatumia baiskeli sasa.
Yeah.
Tukazunguka naye, tukazunguka naye, nikaelewa maduka nini, si unaelewa?
Yeah.
Akaniambia hesabu inavyopigwa, bei ya maziwa yenyewe na kila kitu.
Yeah.
Nikaona at least hiyo kazi ikawa ni nzuri.
Yeah.
Sasa kutoka mwaka 2017, 18, 19, 20 na 21 nikawa nauza maziwa.
Yeah. Yeah. Maziwa. Yeah.
22 nikawa bado pia nauza maziwa.
Yes.
Nikaona hii kazi angalau iko sawa.
Yeah.
Sasa nikawa na familia sasa.
Yes.
Saa hizi nina familia
Yeah.
na mke mmoja na mtoto mmoja, nasukuma nao maisha polepole.
Yeah. Na labda kutoka kipindi kile, saizi labda tofauti ya pale zamani na saizi, labda nini ambacho unaona ni cha dhamana kuliko pale zamani?
Saa hizi ningependa kusema hivi, kwa sasa naona ni kama sasa nimechukua Kenya kama nchi yangu, kwa sababu kukaa kwenye nchi sio yako karibu miaka kama 10, 11 sio rahisi.
Yeah. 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 Yes.
Na yani wananipokea vizuri tu, niko sawa, hakuna shida yoyote.
Yes. Yes.
Sasa naweza fanya kazi yote ila hata iwe kwenye ya mtu ya kuandikwa nini hivyo hawabagui.
Yes.
Ya. Na pia naambia watu pia waje Tanzania, kazi zipo, watafanya, hakuna ubaya.
Yeah. Yeah. Kazi zipo. Okay. Kumbuka imekata dakika 37 baada ya saa 12. Kumbuka bado tuko na mgeni wetu kwenye studio. Tunaopunga unyunyu kidogo, tutaporejea tutakuja na mengi kuhusu biashara yake zaidi, maana inafahamika kuwa amefungua baadhi ya biashara sehemu tofauti tofauti. Acha tupunge unyunyu kidogo, tutarejea. Shukrani sana kwako ni wa Kesho FM.